Yes, hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kwa ajili ya wewe kupata matukio, habari na burudani mbalimbali. Mara nyingi huwa nasema Mungu akiamua kukufungulia milango basi hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kuizuia. Ni neema kubwa sana kuona kile unachokifanya jamii inatambua na inaamua kukushika mkono kwa namna yoyote ile. Hakuna kitu kigumu kama mtu ukafanya kitu na jamii ikakuelewa. Mara nyingi watu wengi wanafanya vitu vya msingi na vya muhimu kabisa, lakini jamii kuwatambua inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa kwa upande wa Harmonize, neema inazidi kushuka kwa upande wake, anakuja kumaliza mwaka kwa neema kubwa sana. Na leo hii bana, kwenye exclusive interview na Harmonize ametusanua mambo mengi mazito na makubwa zaidi ambayo hata ungekuwa wewe laiti ungefanyiwa, nadhani ungejisikia ama ungejihisi uko huru sana katika ulimwengu fulani, na wakati mwingine ungehisi ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamependelewa kupita kawaida. Sasa Harmonize mbali tu na kuzungumzia swala hilo katika interview aliyoifanya leo, lakini pia kuna neema ambayo imetolewa na nchi ya Tanzania. Tunapozungumzia nchi inamaanisha tunazungumzia viongozi wakubwa wa nchi kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na wasaidizi wake wote wateule na wale ambao ni wa viongozi wa kuchaguliwa, wote wametia baraka na neema juu ya Harmonize. Ni juu ya kitu gani na vipi upande wa pili WCB wakilisikia hili watakuwa katika hali gani? Yes, najua na naamini kabisa miongoni mwa upande ambao wanaumia zaidi na neema za Harmonize ni upande wa pili wa WCB. Tumeona wengi na tumeshuhudia wengi kabisa, hata kwenye comments huku unaona na unashuhudia ni kwa namna gani hawa jamaa wamekuwa wakiumizwa na hatua hizi, hususan mashabiki. Hatujajua ndani ndani huko kuna hali gani, lakini mashabiki huwa wanaumizwa sana na hizi hali, na ndio maana leo Harmonize kaamua kufunguka wazi. Kwanza kabisa ni neema na heshima kubwa ambayo amepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi tunafahamu tarehe 31 mwezi wa 12 Harmonize anakuwa na jambo lake kubwa kabisa pale Palm Village katika uzinduzi rasmi wa album yake ya The High School katika nchi ya Tanzania. Ni bonge moja la event na ni miongoni mwa matukio makubwa sana kwa Harmonize ndani ya mwaka 2021. Sasa kama ilivyokuwa ada, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunafahamu kabisa anatambua uwepo wa Harmonize na alishamrecognize mpaka kwa nickname zake. Sasa ametoa go ahead na ametoa baraka zote kwa watu wote ambao wanaenda kusherehekea maeneo tofauti tofauti na wanaoenda kukesha maeneo tofauti tofauti, isipokuwa tu wazingatie ule usalama na kutokuwa na uvunjifu wa amani. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye neema amekuwa nayo kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ametoa kibali kwa wateule wake akiwemo Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo Mheshimiwa Bashungwa Innocent, lakini pia Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Abbas, wote wameshapewa kibali kabisa na baraka za kuhudhuria katika mkesha wa Harmonize ambako atakuwa anazindua rasmi albamu yake. Maeneo tofauti tofauti watu wanakesha, lakini jambo kubwa na la msingi zaidi katika mkesha wa mwaka huu ndani ya mji wa Dar es Salaam ni pale Palm Village Mikocheni. Lakini katika interview aliyoifanya leo amejaribu kuulizwa pia na kujaribu kuzungumzia ni kwa nini ni muda mwingi huwa anaimba Kiingereza katika nyimbo zake. Jibu lake limekuwa jema sana kwamba ni kwa muda mrefu tumekuwa tukipigania lugha yetu ya Kiswahili ifike mbali zaidi, na anasema yeye ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kuona karibia Afrika nzima inazungumza lugha ya Kiswahili, lakini wamejaribu, wanasema kuanzia sisi na kaka zetu ambao wametutangulia kwa namna moja ama nyingine, wamejaribu kwa kiwango kikubwa sana, lakini hatujafika pale tunapotakiwa kufika. Haimaanishi lugha ya Kiswahili ni mbaya, hapana, ni lugha nzuri sana na mimi naipenda, imenikuza na kunilea. Isipokuwa naamini kuna umuhimu mkubwa zaidi wa sisi kutumia lugha ambayo ni kubwa zaidi duniani ili tuweze kufunguka zaidi kimipaka. Hapa target kubwa ya Harmonize ni kwamba ifikie hatua kwamba Kwa namna moja ama nyingine basi hata muziki wa Tanzania uweze kusikika katika mataifa mengine ya nje, uweze kusikika katika mataifa mengine ambayo hawawezi kuzungumza Kiswahili, even though wanasema music is an universal language, kwamba ni lugha ya dunia, lugha ya ulimwengu. Unaweza ukaupenda muziki hata kama huelewi kinachoimbwa ndani. Yes, na amekubali hilo kwamba sometimes melody inaweza ikamfanya mtu afurahie muziki au hata beats peke yake pia ikamfanya mtu afurahie muziki, lakini jambo la msingi na muhimu zaidi ni kuzingatia ile lugha, kwamba alitolea mfano wa Mandakiwe kwamba awali watu waliipenda wakaifurahia, lakini mara baada ya yeye kuifanyia remix ndipo ikapendwa zaidi kwa sababu alibadilisha maneno na yakaimbwa kwa lugha ya Kiswahili. Of course ni ubunifu ambao kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kumpongeza vikubwa zaidi Harmonize. Swali lingine lilokuja ni je, unazungumziaje kuhusu maswala mazima ya hawa wanaowaita machawa ambao kwa namna moja ama nyingine wameonekana kuwa chachu kubwa ya kukuza na kusababisha mvutano mkubwa katika mazingira haya ama katika muziki wa Bongo Flava. Ameweka wazi kwamba yeye haogopi mtu na ndio maana hajawahi kumtuma mtu yeyote akamzungumzie mtu mwingine vibaya, isipokuwa kama mtu amemzungumzia mtu mwingine vibaya, hayo ni maamuzi yake binafsi na yeye anaheshimu maamuzi ya mtu, ila haijawahi kutokea kwa mtu yeyote kutumwa ama kulipwa fedha na Harmonize ili akamseme mtu mwingine. Akasema kama nitalipa hawa watu ambao wanawasema watu labda kwa Tanzania, je, nitalipa katika kila nchi ambayo natamani kusikika? Jambo ambalo ni big no. So Harmonize ameweka wazi kwamba hakuna anayemlipa wala anayemtuma kwenda kumsema mtu mwingine. And speaking of the picture of the year, ile picha ambayo imetrend kwa kiwango kikubwa sana katika mitandao ya kijamii na maeneo tofauti tofauti, ambayo kwa namna moja ama nyingine ilizua tafrani kubwa sana, gumzo katika kila eneo, vyombo kibao vya habari viliandika na kuripoti kuhusu ile picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Ali Salehe Kiba ama King Kiba. Wengi walikuja na maswali kwamba inakuwaje, ni vipi, nini kinaendelea, kwa nini iko hivi. Ametolea ufafanuzi leo kwamba hakupenda vile wako Kenya wote ni wasanii wa nchi moja, lakini kila mtu yuko busy na mambo yake. So yeye akaona ni kuna umuhimu wa wao kuwa pamoja na kuwaaminisha watu huku nje kwamba yale yanayozungumzwa si yale yaliyoko ndani ya mioyo ya wasanii husika. Anasema kwa lugha nyepesi, yeye hayuko tayari kuwa na magomvi ya ndani ya nchi kwa sasa. Anawaza zaidi nje ya nchi, tunafikaje nje ya nchi, tunapambanaje na tuna compete vipi katika soko la nje. Hii ni kauli ya Harmonize. Lakini vipi Neema ambayo ameshukiwa ama amepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Dondosha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Vipi kwa upande wa WCB, hii ikipita kwa upande wao watajisikiaje ama watalichukuliaje ikitokea kwamba ikaonekana Konde Music Worldwide ndio wenye usiku mzito na mkubwa zaidi katika siku hii ya uzinduzi wa album ya Harmonize? Mimi naomba nisikusemee, maoni yako yatahusika zaidi hapo chini. Mpaka muda na wakati mwingine tutapokutana hapa hapa katika habari mbalimbali. Nikusihi tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na vijana wote na wajanja wote wanaopenda habari za burudani na matukio mbalimbali kutoka Hatua TV pande zote za dunia. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki ili naye asipitwe na uhondo huu, maana Hatua TV with you everywhere.